Nikapata tena mambo ya familia. Sasa ndio watu wengine walikuwa wanaweza niona waone ni kama mambo mengine siingilii sana, lakini ufahamu ilikuwa inapotea kwa sababu ya ugonjwa wangu.
Ndio.
Nimekuwa nikitumia madawa mengine, lakini sasa nimesema pia nikuelezee kama unaweza nisaidia unisaidie.
Ndio maana nimekuja ndakusaidia, nikushughulikia, nikutoe hiyo ugonjwa hiyo ya kufikiria. Najua wanajeshi wanapitia mambo mbaya sana wakiwa huko nje ya nchi wakitafuta amani. Unajua si tukiwa hapa hatujui vile wanajeshi wanapitianga mambo magumu. Unapata uko kwa vita, mwenzako amechinjwa, mwenzako amepigwa risasi na uko peke yako.
Leo kuna mwingine kesha yuko amekufa.
Ndio. Sasa hiyo kitu ikiingia kwa akili, saa ingine lazima utumie madawa ndio usifikirie.
Ndio.
Lakini hapa nimekuja na maji.
Yeah.
Sijui kama director anaona hii maji.
Naona.
Yeah, HK, hii maji imetoka Congo Forest.
Ah.
Yeah.
Mungu wa, hebu zungusha daktari, Mungu wa mbinguni. Hey, Mungu wa mbinguni, Jesus Christ.
Yeah. Ndio.
Holy water.
Yeah, hii ni maji takatifu imetoka kwa msitu huko Congo.
Blessed.
Yeah. Sasa HK, maji inakuja kuosha hii familia.
Okay.
Juu hii familia iko na mashetani mingi. Mambo ambayo inafanyika huwezi fikiria kama binadamu anaweza fanyiwa vitu ambavyo tumeona. Si unajua mimi daktari nimeona mambo mingi. Ya, nimeona mambo mingi sana. Sasa ndio maana nimekuja na hii maji. Nitakase hii familia, mapepo yote itoke, wote,
Kila mtu arudi sawa.
kila mtu arudi sawa, na itakuwa furaha yangu.
Daktari, nataka kupatia challenge.
Naam, ndio,
Kijana mmoja wa babu hayuko hapa.
ndio.
Ako wapi?
Ule Ezekieli, Ezekieli ako ndani.
Ezekiel. Ndani wapi?
Ako police station na ametumbukizwa kwa drum ndani ya maji kama mateso, na mimi nafurahia ako ndani ya alienda nyumbani akasumbua baba yake, akaleta furugu huko, baba yake akamshikisha.
Ah. Analipia kitu yenye alifanya. Oh.
Ya, na pia dada yake namuona ako hapa na babu ni dada yake anatafuta bibi bwana, yani
Bwana yake, baba yake anamtafutia
bibi mjuu mwanaume yani mume ya.
mume.
So kama mafansi wetu angekuwa kuna mwanaume hapo anatafuta bibi, anaweza piga simu.
Daktari, si unajua watu wanamuogopa.
Eh?
Watu unajua wanamuogopa.
Ah, nishamtakasa na hii maji ya uzima, nataka kumtakasa.
Umeshamtakasa ama unataka kumtakasa daktari? Oh.
Nikimaliza kumtakasa mapepo yote yatatoka.
Ah. Ah.
Yeah. So kama kuna mtu anatafutanga mwanamke, yeah, na pia alikuwa amesema anataka mzungu.
Kuna mmoja hapa. Nataka mzungu. Unataka kwenda wapi?
Nataka kwenda Amerika.
Unataka kwenda Amerika. Apata. Ongea na daktari tu.
Na mzungu akikosekana ikuwe ni Mkenya ndio yuko. We bora mwanaume akuoe. Mambo ya kuchagua sahii achana naye.
Wewe unataka tu aondoke kwa boma.
Mm. Aache kusumbua watu.
Hata kama ni mwenye anafuta bangi
Eh.
Hata apate mtu wa bodaboda, hata apate mtu wa kusukuma mkokoteni, aende apambane naye.
pole tu mwenye anaweza mlinda. Hata kama ni mwendazimu, lakini pole huyo mwendazimu yake anakulinda vizuri basi.
Si ya kumpiga.
Sio ya kumpiga lakini.
Mm.
Eh. Haya daktari, uwanja ni wako.
Sawa. Sasa tutaanza na Musa. Ya, Musa.
Labda daktari ukiendelea, tulikuwa tunaomba utuambie ile milioni ziko wapi saa hii, umesharudisha ama bado?
Ndio,
Alafu tumeona umetuma kopi ya logbook.
ndio,
Eh, maanisha nini original iko kwa gari?
ndio.
Ah.
Sasa Musa atasimama hapa, alafu aweke mikono kama amesimama hapa,
Nasimama ama ndapiga magoti?
utapiga magoti, ni kifuniko tu moja itasafisha nini yake.
Sawa sawa.
Hizi mashida zote zinaisha leo. Na pia nyinyi msimame wewe.
Simama, simama. Wasimame wote wapange laini hapa one by one.
Pange laini wapi daktari? Nyuma ya baba yao ama kando?
Kando hivyo.
Oh, wacha.
Huyu bibi yake asimame hapa hivi. Nataka picha ione vizuri.
Daktari, so hii taya niweke vizuri.
Babu pia enda kutakaza. Haya, wanaonekana.
Director, I hope unaona kila mtu.
Hii itakukinga lakini
Moja tu tosha. Sawa.
Haya, huo mwingine. Hii inatoa kila kitu, na ukisikia kuendesha unaweza enda haja ndogo, ina shida. Sawa sawa. Unajua hii inaenda mpaka kwa maini. Sasa ukisikia kuendesha unaweza enda kwa choo.
Nakubalika.
Yeah. We mzee.
Unatakaza hata mimi, mimi nilikuwa nafikiri unatakaza watoto peke yake.
Ah, pia wewe.
Mimi niko na shida gani bwana daktari?
Ah.
Mzee, si wewe ndio ulisema unataka daktari familia yangu ina shida.
Nilimleta atakase watoto, sio mimi.
Ah, we mzee.
Sio wewe.
Babu, unajua wewe tumejuana. Unashinda ukiniambia Niliacha milioni ikaenda.
Tuko marafiki. Tuko marafiki hata kama milioni ilienda.
After hapa kila mtu
atakuwa fine fine. Daktari, si wanaweza rudi kwa viti zao.
Wanaweza rudi sasa. Hii nikikupea maji nafungua kila kitu. Na pia kuna watu ambao unajua kesho shule zinafunguliwa. Na watu wengi wamenipigia simu.
Huyo msichana mpe vifuniko mbili daktari.
Ah, huwa atapata bwana anachukua moja.
Mpe mbili ndio sasa sasa kabisa.
Ape kombe.
Nasikia HK kuna watu wamenipigia simu. Wanasema watu wameshindwa kulipa madeni. Unapata mtu ako ng'ambo alikopesha Mkenya pesa na hawataki kurudisha pesa yao.
Hizo kesi ni mingi daktari.
Yeah, na hizo pesa ndio zinafaa zirudishe watu shule.
Watoto
Sasa nimesaidia watu wengi, hizo kesi ziko mingi sana.
Mi daktari, kitu kinanifurahisha leo umevaa kofia ya Kenya. So tutakuwa tunafanya
Na we kwanza nachana na mtoto kwa kunywa.
Israeli kuja.
Ba.
Anza kupea mtoto kwanza.
Israeli kuja.
Hiyo malezi.
Acha hawa sitawapatia, acha nao, haina shida, weka chini. Iko sawa. Wewe unataka maji ya uzima? Eh?
Patia
Peo huyu mkubwa.
Huyu mdogo ndio, lakini uzuri yeye ulishadili naye kwa msitu.
Yeah.
Alikuwa hali mbaya sana kwa msitu, lakini ni vizuri ulimuokolea.
Haya.
Daktari, sasa niko na shida ingine. Nilipigiwa simu nikapatikana na summon, nimesamoniwa niende kwa kazi huko. Kuna mkubwa ameona hii maneno kwa social media, sasa amenipatia, ameniambia within 48 hours nafaa kuwa nimerudi kambi. Niko na shtaka la kujibu kwa sababu sisi kama wanajeshi mambo yetu haifai iende katika social media. Sasa hiyo ndio nawaza, sijui kama watafuta kazi ama
Ah, hiyo ni kitu kidogo na hiyo nashughulikia. Ya, utarudi kazi. Hiyo nashughulikia tu saa hii ni kitu kidogo sana. Unajua ukiwa kwa wanajeshi kuna siri hufai kutoa za serikali. Ya, hiyo sambo itaisha. Ya, hiyo nishaifutilia mbali. Haya.
So asikuwe na wasiwasi.
Asikuwe na wasiwasi. Ya, hiyo imeisha.
Daktari, si unajua lazima akuwe sure. We need something tangible, maybe an email official. Ndio tuamini, kwa sababu we can trust alafu aende peke yake kimrambe daktari.
Hapana.
Fanyika sasa hivi tukiwa hapa.
Ndio. Shafa hiyo inafanyika.
Confirms an email sawa.
Sawa, atapokea tu ujumbe aambiwe atarudi kazi. Hiyo shafutika hiyo.
So daktari, iko sawa. Mzee, kuna kitu kingine unataka kuambia daktari?
Mimi bwana daktari nataka tu usaidie huyu msichana wangu. Na hata kama atapata mtu nitampea miaka 2 free, ndio sasa nijitokeze tu, ndio nimwite kwa meza tuongee.
Mali, mali zikuwe zangu.
Yani, Saa hii siwezi Nitapeana.
Aniletee ng'ombe mimi. Si wewe, mimi.
Aletewe ng'ombe.
Ndio nasema sijakataa, lakini akipata mtu tutampea miaka 2 free, yani akae naye miaka 2
Daktari, wacha uchokozi.
Bonus. Miaka 2 ni bonus kwanza, jaribu kutest.
bonus hiyo nampea kwanza, ndio sasa ndio hiyo sasa, ndio sasa ndio sasa nionekane kwa meza, hata kama nitaonekana kwa meza, sitakuwa peke yangu, nitakuchukua kwa sababu
Hiyo inaitwa come we stay and we see if we can live.
Ndio hiyo sasa.
Ulikuwa unataka tukiita meza ikiitwa mwenye atakuwa amemchukua atayarishe pesa ngapi ama ng'ombe ngapi?
Hatuwezi ongea saa hii kwa sababu unajua Kwanza nitashukuru
Aende kwanza.
Bora mtu amejitokeza, hata angekuja na kidogo, mimi pia naweza ongeza.
kuona amepata mtu mwenye
Bora tuondoke tu kwa boma.
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Sasa hii maibu ikitupata hapo, kama sahii akikufa itabidi tumzike hapa, na si vizuri kuzika mwanamke kwao.
Kwa sababu
Apate bwana.
Naomba tu hapo.
Nataka awe mtu mzuri. Mimi najua sahii umemsaidia. Sahii sasa mapepo imeenda.
Tunaona leo ana jambo, leo aongei.
Na hata nimeshtuka sana.
Leo ametulia.
Aya.
Walikuwa rafu kabisa, walikuwa ai, ai, ai. Hata mwenye alimuona hiyo siku alikuwa mbaya sana, lakini nashukuru Mungu.
Ndio. Ya, hii maji imefanya kazi. Na pia bibi ya Musa anasema namna gani?
Email pia ndio imeingia daktari, kumbe kusema kweli.
Ah, HK. Si unaona, si nimekuambia?
Email ndio imeingia ya kazi inaniambia kwamba nirudi kazi ya kuna maneno yote.
Ndio. Ya, si nimekuambia.
Oh, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Mungu ni mzuri.
Hiyo ndio ilikuwa inanistua kabisa.
Daktari, that fast.
Ya, si nimekuambia hiyo nashughulikia. Mimi ni daktari Mwanga.
Daktari umenisaidia sana. Unajua hii ndio tegemeo letu boma mzima.
Ah, ndio. Ya. Na pia nangeomba bibi yake aongee aseme jambo.
Mimi nashukuru sana daktari na pia namsamehe shemeji yangu. Na naomba sana ukipata mtu umuunganishe, kwa sababu akiwa na mume anaweza kuwa sawa, hawezi kuwa anasumbua nyumbani.
Ndio.
Nashukuru sana kama atafanikiwa kupata mume. Hiyo ndio nasema.
Sawa. Asante. Na kuna huyu mtoto ambaye mlikuwa nini? Huyu.
Sasa bwana daktari, kabla hatujamaliza utapeana siku ngapi awe amepata bwana huyu?
Huyu. Huyu na najua watu weo mafans wetu wamemtazama na najua nitapigiwa simu.
Oh.
Sasa umpatie siku 3.
Okay.
Ya.
Asante, nitashukuru sana.
Ndamtafutia, amesema mzungu.
Sisi hatu bora mtu yoyote.
Ah, bora mwanaume ya.
Unajua yeye anakimbilia pesa, lakini sisi tunataka pole mtu mwenye anaweza mlinda.
Yeah. Sawa sawa.
Asante.
Namtafutia tu mtu hiyo, niachie ni kazi rahisi.
Haya, haya.
Ya.
Okay.
Ya.
Sawa daktari, alafu ile pesa
Ile pesa ambayo ni 10 ilikuwa milioni 10.
milioni 10.
Ya. Hiyo pesa already iko ready na hiyo pesa naweza mwekea kwa akaunti yake. Unajua hiyo huwezi tuma na simu.
Ni kweli.
Ya, hiyo tunaweza itransfer kwa akaunti yake.
Sasa asante.
Tukimalizia tu hapa. Yeah, unajua Musa anasema hiyo isijulikane sana. Unajua mambo ya pesa inaleta maadui. Unaweza toka hapa usikie umefuatwa.
Umevamiwa.
Yeah. So HK,
Hayo ni kweli.
Yes, daktari.
nikimalizia hiyo tutatuma, tutasort hiyo.
Okay.
Yeah, tutaki mambo mingi, unajua pesa hata unajua.
Najua daktari sana.
Yeah, yeah.
Sawa sawa daktari, mimi nashukuru.
Na sijasikia leo sauti ya hawa watoto. Kuna huyu amekaa hapa nyuma yangu, kuna huyu mwingine.
Kwanza ule mwenye nini huyo mama mwenye mtoto huyo ndio nilikuwa natarajia nione akifurahia sana kwa sababu hata sisi hatukuwa tumejua ni nini inaendelea.
Haya. Ndio.
Kwa hiyo kwa kitu yenye umefanya kwenda mpaka mmeng'ang'ana mtoto ameletwa ni kitu ya maana sana.
Acha tumpe nini aongee.
Mpe nafasi aongee.
Yeah.
Habari zenu?
Mzuri.
Kwa salama.
Mimi nashukuru Mungu sana. Mtoto alikuwa kama amepotea kama siku 2 hivi kaa simuoni. But mimi nashukuru Mungu, daktari alienda akamchukua, akaniletea. Sasa niko na mtoto ndio huyu hapa. Nawashukuru sana.
Asante.
Asante.
Mtoto akaenda sana.
Asante.
Haya, na
So mkienda nyumbani muende na amani.
Mungu ni mwema.
Si ndio mzee?
Tuko vizuri kabisa.
Si umeamini Mwanga ni nani?
Nimeona Mwanga, unajua alikuwa adui lakini sasa ni rafiki. Amekuja kuniokolea.
na huyu hapa hata tusikie sauti yake mzuri.
Sasa mi nashukuru Mungu kwa
Kwa umbali amenitoa pamoja na familia yangu. Tumekuwa na misukosuko kwa familia hapa na pale, lakini saa hii mambo inaenda vizuri. Nashukuru wazazi wangu wamerudi pamoja, wamesolve issues zenye walikuwa nazo kwa familia. Sasa tunaweza ishi pamoja kama familia.
Ndio.
Yako leo ako wapi?
Alipata kibarua mahali.
Oh. Sawa.
Sawa, asante.
Sasa daktari huyo si utamtengeneza baadaye juu yako kuja.
Na ndio, yeye nitashughulikia yeye.
Sawa.
Ya. Mtu ambaye sitapei dawa ni ule ako ndani ya sel. Huwa acha kule githeri.
Ah, huyo wacha kae huko. Huyo kijana. Ah, yeah.
Daktari, si umhurumie tu.
Ah, hapana. HK.
Mpe tu dawa.
Ah.
Hata akiwa ndani akitoka akuwe mtu mzuri asisumbue kusumbua jamii.
Na atatoka.
Ah, acha kwanza Apate adabu huko.
Huyo wacha akae huko kwanza tupige tukikula kidogo kwanza. Wacha akae huko. Hatukuwa na amani.
But yule daktari akimleta atamshughulikia tu, ataacha kusumbua.
Kama hiyo ni sawa, haina shida.
Dawa yake nitamwekea. Yeah. Hata
Hata kwanza asome lessons, alafu akitoka sasa tamsort, ndio?
Mwekee hata akikaa huko na atoke, ningependa umsaidie na tena yeye apate mke tena. Basi wasitegemee cha ndugu yao.
Watakufa maskini.
Watakufa maskini.
Hata fans wamekasirika sana, wanasema inawezekanaje watu wazima wanalishwa na ndugu yao? Wanafaa kuwa wanajitafutia pesa zao. Na daktari, tukimaliza, kwa nini hii gari yako yenye umekuja nayo leo moja, kwa nini ilikuja direct kwa yule? Ilikuwa inatafuta nini kwake?
Gani hii gurudumu Ya, ikamwangusha.
Ilienda kwake.
Ya. Hii ilikuwa ya kumtuliza. Unajua yeye na ndugu yake ndo walikuwa wamewaka ile moto kubwa. Hao ndo walikuwa na dhambi kubwa sana. Sasa kwa hao watu wako hapa, ilienda kwa ule mwenye ametenda dhambi kubwa. Kumbuka yeye wakiwa na ndugu yake ndo walikuwa wameshirikiana kuteka bibi ya Musa, bibi ya ndugu yao nyara. So hii ilikuwa ishara ya kwamba inaenda kwa ule mtu alikuwa muovu sana kwa hiki kikao ambaye ni Beatrice. Yeah. Sasa hiyo inarejelea, ilikuwa inakuja kwa mtu ambaye alikuwa amefanya dhambi kubwa, lakini Yeah, ni ashakunywa maji ya uzima.
Alikuwa amesumbua. Biblia inasema hakuna dhambi kubwa na ndogo.
Ya huyu hata ukiuliza mafans, ai, Ya, yake ilikuwa imepita.
Yake imepita. Sawa daktari.
Ndio.
Mimi sina mengi ya kusema. Labda kama kuna mtu ako na kitu ya kusema, ako na time aambie watu tukimaliza.
Mzee, siwaambie watu wa subscribe.
Nani? Unaitwa nani? Our KDF Corporal Musa. Unaenda home na gari yako.
Sawa sawa.
Wewe mwenyewe unajidrive. Si uko sawa upande wa driving?
Niko sawa.
Hii ni spare. Daktari amesema hivyo.
Na pia ningeomba asimame hapa hata atupigie salute moja, hatujaipata salute.
Pigie moja.
Na forward march ya.
Daktari anaomba uchapie moja.
Kulingana na sheria, si umesikia niko na kesi huko tena sasa
Sishatatuliwa.
Ishatatuliwa.
Nikileta hiyo maneno itakuwa.
Aonyesha hata mafansi wetu hata salute moja hapa.
Tuliwa hiyo hakuna kesi.
Yeah.
Mimi yenye ndaomba leo nitakupigia salute, lakini si kawaida kuja kupiga salute kwa watu.
Attention. Yeah. Yeah. Alert. At ease. Alert. Uma meno. Uma meno. Ama kunanga hiyo. Kuma oh.
Uma meno ni gani?
Oh, hiyo ni makta.
Tunashukuru.
Asante.
Yeah. Ati uma meno, uma meno. Daktari wanasemanga hivyo kweli?
Ah, nilisikia hivyo. Uma meno, uma meno. Eh.
Daktari. Hiyo yako labda inafanya huko kwa msitu ya Kongo, mahali unaenda kutoa hii maji yako. Haya, ni sawa. So watu wangu nawapenda sana. HK hapa hivi. Watu wangu, kuna watu napenda kufanya mastingo. Wacha niwafanyie leo moja kali, lakini nikianguka msicheke. Daktari, nikianguka utanitibu.
Enda kutibu. Wewe already uko na kinga kwa uso.
Niko na wewe mama kuna pesa support hapo watu wangu, lakini imekataa. Lakini bora nionekane hata kama ni sekunde moja. Watu wangu nawapenda sana. HK hapa. I've tried watu wangu. So guys, subscribe, like, comment and share.
Iko namna hiyo.
Amani.
Yes.
Amani ya Bwana iwe nanyi.
Amen.
Asante. Saidia microphone mzee. Tawatembelea nyumbani kama itakuwa nikipata nafasi. Haya, bye bye for now. Watu wangu, subscribe, like, comment and share. Daktari.
Naam.
Daktari, hebu tuongee kidogo kabla nipelekee hii nini kwa pelekee nani. Umeamua leo tuletee gari daktari. Acha niweke hapa kwanza kidogo, ni wanasemanga raha mustarehe za paka.
Ndio.
So daktari, mimi napenda kazi yako.
Ndio.
Mimi nashukuru sana kwa kazi nzuri yenye unafanyia Watu.
watu.
People are happy for you.
Ndio.
And we are happy.
Asante.
Sasa daktari, kuna mahali nataka tuende.
Ndio.
Kuna watu kadhaa.
Ndio.
Kabla cha tunaona wanatungoja, cha tulete hapo, tutaenda na wao.
Ndio.
Tukiwa drop. Alafu na sisi tuende.
Ndio.
Kuna mtu ako na mgonjwa.
Ndio.
Ambaye anaanguka anguka daktari.
Ndio, ni Kifafa ya.
Kifafa. Sasa aliniambia niulizie kama utaenda umuone daktari. Inawezekana daktari?
Ndio, inawezekana niende nimuone. Kwanza niseme pole kwake.
Asante. Niko na mwingine ambaye ana kidonda.
Ndio.
Ni mguu sijui ya left ama ya right, alinitumia picha.
Ndio.
Ameumwa kwa miaka mingi sana. Haiponi.
Ndio.
Inaitwa kidonda mjomba.
Ndio.
Mjomba daktari. Kidonda ndugu. Kidonda ndugu. Nilikuwa naomba pia tutamtembelea.
Ndio.
Akitaka video tutaweka, kama hataki ni sawa.
Ni sawa.
Kuna mwingine amepoteza pesa yake.
Ndio.
1.7 million.
Ndio.
Na ilikuwa in a very simple way, mapenzi. Huyo alisema anaogopa kukuongelesha.
Ndio.
Akasema mimi nikuongeleshe. Mimi nikamwambia nitaongea kwa video.
Ndio.
1.7 M ilienda kwa sababu ya mapenzi. Watu wangu, wacheni kukua hivyo. Lakini ikishafanyika wewe tafuta HK 0723815131. So huyu dem alikuwa anafanya kazi.
Ndio.
Hii mambo ndio tunafanya kila siku hii. Pata jamaa akamtumia picha hapo, anakaa very smart.
Ndio.
Ile yenye mademu huwa wanatafuta long, tall and black.
Ndio.
Kama wanasemanga aje.
Handsome.
Hiyo sasa. Yeye akapata wake, mtu wake ako na rating ya 6 out of 7.
Ndio.
Mtu akaanza kumwambia I love you. I am building a home for us. Sijui nyumbani tuko na nini. Kidogo kidogo nilikuwa naenda nyumbani nimepata accident, wanataka 300K. Na Judema anafanya kazi akapeana.
300,000, 300,000.
300,000 daktari. Akapeana. Baada ya hapo tena wakakaa kidogo, sijui oh, kuku yao imefanya nini, sijui nyanya yake, babu yake anakufa. 500,000.
Akatuma.
Akatoa investment yake yote daktari.
Akatumia mwanaume.
Tumia mwanaume. Ilipofika 1.5 mwanaume akamblock.
Wow, salale.
Akakaa kidogo. Kamwambia tena, unajua baby, network yangu ya nyumbani ndio ilikuwa mbaya.
Ndio.
So singekuongelesha kamamu.
Ndio.
Kamamu nimerudi.
Ndio.
I love you so much and I missed you. 200,000.
Ikaenda.
Akapigwa sasa block kila mahali. Chapter ikafungwa. Daktari. Na yeye anasema anataka kitu moja tu. Anataka huyu jamaa apate punishment ya kwanza. Ya kupiga kelele usiku. Akijitangaza yeye ni mwizi. Yeye aliibia huyo. Yeye alidanganya huyo. Hakuna mtu yeyote, na umwambie yaani atamke usiku watu nyama ifanyia wote, kila mtu akilala, kila mtu asikie.
Ndio.
Kwa sababu ni familia yake. Ni kazini yake, ni boyfriend ambaye ni kazini yake. Kwanza walikuwa wanafanya kitu inaitwa abomination.
Ndio.
So ajitangaze mwenyewe.
Ndio, hiyo ndamshughulikia.
Na ya mwisho, kuna mtu alikatwa panga kwa sababu ya shamba yake.
Ndio.
Aliona mtu akiingia kwa shamba yake.
Ndio.
Kumbe amekuja kufence.
Ndio.
Amejenga, amejenga, anajenga nyumba, ikifika katikati inaanguka. Anajenga, ikifika katikati anaishiwa pesa. Anajenga, ikifika katikati anachoka tu. Daktari, mambo ni mingi.
Mambo ni mengi, uchawi ziko mingi, watu wamefungwa.
Najua wengine nakupigianga simu, daktari, tuko na wewe. Nataka tuwatembelee. Wale tutawafikia, tutawafikia.
Tutawatembelea. Na ndawasaidia.
Ndawakagua, ndawasaidia, hiyo ndio kazi yangu. Yeah.
Sawa daktari, mimi nashukuru. Najua wewe ni mtu wangu unanisikizanga sana.
Ndio.
Ukiona tunaongea sana hivi, watu wangu, inamaanisha daktari kuna mahali anakimbia.
Ndio.
Akitoka hapa nitampeleka mpaka mahali kidogo aendelee na kazi, tukiangalia 1 2 3. Ukiwa na swali niulize anytime, daktari will always be there to help each and every one of you. So daktari, mimi wacha nikurelease. Tuombeane tu mazuri, mimi nakuombea kila siku na wewe najua kila siku unaendelea kuniwekea kinga kinga.
Ndio.
I appreciate, daktari.
Asante.
So daktari, si tuende hivyo nikipeana huyu jamaa hii nini yake, alafu nikudrop Tumeria.
Ndio. Tuchape kazi, hakuna kitu kingine. Haya, asante.
Sawa daktari, pamoja.
Yeah. Pia mafansi wetu tunawashukuru sana.
Sawa.
Haya.
Watu wangu, daktari anawashukuru na anawapenda, anasema msubscribe na mjoin kwa community. So guys, much love, tupatane next time. Subscribe, like, comment and share. Kama unataka kuona nikiendesha gari ya taya moja, subscribe right now. Join as a member, unibaie ice cream. Kila siku huwa nawaambia nataka ice cream, but if you join as a member, you will help me get one. Bye bye for now guys. Director wangu, let's go.